1 Peter chapter 2 verse 24.
Petro wa kwanza 2:24.
He himself bore our sins in his body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness.
Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili tufe kwa mambo ya dhambi, bali tupate kuishi katika haki.
By his wounds you have.
Kwa kupigwa kwake nyinyi mumeponywa. Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo na watazamaji,
Dear brothers and sisters in Christ and viewing audiences, Jesus redeemed us from our diseases by being whipped.
Yesu alitukomboa kutokana na magonjwa kwa kupigwa kwake, lakini kati ya wale ambao wanaamini jambo hili, kuna baadhi ya watu bado wanapitia magonjwa.
But even among those who say they believe in this fact, there are some people who still suffer from disease. What is the reason? It is because they did not follow the righteousness of God.
Sababu ni gani? Kwa sababu hawakutii haki ya Mungu.
Exodus chapter 15 verse 26 says, if you listen carefully to the voice of the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his commands and keep all his decrees.
Kutoka 15:26 inasema, kama mkisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wenu na kuyafanya yaliyo sawa machoni pake, kama mkiyatii maagizo yake na kuzishika amri zote.
It says all his decrees.
Inasema amri zake zote, si atuchague kubwa utatii na ndogo hautatii, utunze zote.
It's not that you keep big ones and neglect small ones, but you keep all his decrees. I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you.
Sitaleta juu yenu ugonjwa wowote niliowaletea wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niwaponyaye.
Here, Egypt spiritually refers to the world, and the 10 plagues that came upon Egypt during the Exodus refer to all the diseases on this earth.
Hapa Misri kiroho inamaanisha dunia, na mapigo 10 yaliyoshuka kule Misri wakati Waisraeli walikuwa natoka inamaanisha magonjwa yote duniani.
If we keep God's commands, we will not have any disease.
Tukatunza amri za Mungu, hatutapata ugonjwa wowote.
Even if we get sick, if we just repent and turn back as God said, I am the Lord who heals you.
Hata tukagonjeka ni kutubu tu na kurudi, na kisha Mungu akasema, mimi ni Mungu awaponyaye.
The Almighty God the Father will heal us.
Mungu Mwenyezi Baba wetu atatuponya.
So please check whether you have faith or not.
Kwa hivyo tafadhali chunguza kama una imani ama hauna.
If you truly believe that God is Almighty and that God is your Father and the healer,
Kama kweli unamwamini Mungu ni mwenyezi na Mungu ni baba yetu na ya kwamba ni mponyaji,
what should you do when you're sick?
yafaa ufanye nini ukiwa mgonjwa? Ukiwa mgonjwa, yafaa utegemee Mungu Mwenyezi kikamilifu.
You should rely on God the Almighty completely. You shouldn't rely on the world after receiving prayer a couple of times that prayer does not work for you.
Haimaanishi ukikosa kujibiwa kupitia maombi utegemee dunia.
It is true faith to rely on God completely.
Imani ya kweli ni kutegemea Mungu kikamilifu.
It tells us to do what is right, not in our eyes or man's eyes, but in God's eyes.
Na inatuambia tutende yaliyo sawa, si machoni petu ama machoni pa binadamu, lakini machoni pa Mungu.
What is right is different for different persons.
Yaliyo sawa ni tofauti kulingana na watu tofauti.
If there are 10 people, all of them have different righteousness.
Kukiwa na watu 10, kati yao wote wako na haki tofauti.
Their thoughts are different. Their broadness or of their heart and their righteousness are all different.
Fikra zao ni tofauti, upana wa mioyo yao na haki zao zote ni tofauti.
Why do people have arguments?
Mbona watu hubishana?
It is because everybody insists he is right.
Kwa sababu kila mtu anashikilia kwamba ako sawa.
They have arguments because each one says only he is right.
Wako na mabishano kwa sababu kila mmoja anaona ni yetu ako sawa.
It is because while they mature from birth, they see, hear, and learn different things.
Ni kwa sababu walipokuwa kikua tangu kuzaliwa, kuona, kutazama na kusoma, wamesoma mambo tofauti.
Their circumstances and values are all different.
Mazingira na maadili yao yote ni tofauti.
About something that one man thinks is right, another man can think is not right.
Na kuhusu jambo ambalo mtu anaona ni sawa, mwingine ataona si sawa.
Therefore, we should take the Word of God, who is the truth itself, as the only standard.
Kwa hivyo, yafaa tuchukue neno la Mungu ambalo ndio kweli yenyewe kama mizani ya kipekee ya kupima.
What is right
Ambacho ni sawa machoni pa Mungu ndio kweli kweli iliyo sawa.
in God's eyes is only true right. For example, if other children beat your children, you will all have different reactions.
Kwa mfano, watoto wakapiga mtoto wako, mtakuwa na maoni tofauti.
Some parents feel greatly distressed and go to the other parent to protest.
Wazazi wengine watafadhaika sana, waende kwa mzazi mwingine kulalamika.
And sometimes the fight between children becomes the fight between parents.
Na wakati mwingine vita vya watoto inakuwa ni vita vya wazazi.
Some parents scold their child who is crying after getting beaten up, saying, "Why are you always beaten like a fool?
Wazazi wengine wanaadhibu mtoto wao ambaye analia na kumwambia, mbona we kila wakati unapigwa kama mjinga?
You hit back too."
Si upigane pia wewe?
Sometimes some parents say, if you're hit once, you hit him back 2 or 3 times.
Wakati mwingine wengine wanasema ukapigwa mara moja, piga mara mbili ama tatu.
However, what does the truth say?
Hata hivyo, ukweli nasema aje?
If somebody strikes you on the right cheek, turn to him the other also.
Mtu akikupiga shavu la kuume mgeuzie na la pili pia.
Follow peace.
Tafuta amani, penda adui yako.
Love even your enemy. This is the kind of righteousness in God's sight.
Hii ndiyo haki ambayo iko sawa machoni pa Mungu.
If a person is taught and raised in the righteousness of God, he would be able to embrace and understand many people.
Na mtu akafunzwa na kulelewa katika haki ya Mungu, atakuwa na uwezo wa kukubali na kuelewa watu wengi.
He would be able to become a great leader.
Atakuwa na uwezo wa kuwa kiongozi mkubwa.
It is because even if he seems to be losing for a moment to follow God's righteousness, God will eventually recognize him and lift him up.
Ni kwa sababu hata kama atakuwa anapoteza kwa muda tu kwa sababu anafuata haki ya Mungu, hatimaye Mungu atamtambua na atamuinua.
When they hear they should keep all God's commands, they think it is hard, saying, "How can I keep so many commands?"
Wanaposikia yafaa tutii amri zote za Mungu, wengine wanawazia ni vigumu wakisema nitatii amri zote za Mungu aje?
But to keep God's commands is not something difficult.
Lakini kutii amri za Mungu si kitu kigumu.
If you believe that you can obey, since it is God's command, and that it is not you that does the work, but the Holy Spirit who is helping you, and God is giving you grace and strength, that you can do it, it will be easy to practice God's word.
Kama unaamini ya kwamba unaweza tii kwa sababu ni amri ya Mungu na ya kwamba ni kazi ya Roho Mtakatifu itakuelekeza na kukusaidia, na ya kwamba Mungu atakuneemesha, atakutia nguvu, na ya kwamba unaweza, itakuwa ni rahisi sana kutii maneno ya Mungu.
Moreover, even though it seems that there are so many commands, the commands can be summarized as the Ten Commandments.
Na zaidi, hata kama inaonekana ni amri mingi, inaweza kujumlishwa kuwa amri 10.
Also, only if you accomplish the 9 fruits of the Holy Spirit, the fruit of love and the Beatitude, you can do what is right in God's eyes.
Na tena ukatimiza matunda 9 ya Roho Mtakatifu na tunda la upendo na mafundisho ya heri njema, utaweza kufanya njema yaliyo machoni pa Mungu.
If you just accomplish these things, you will naturally accomplish all other things.
Ukatimiza tu haya pekee, bila shaka utatimiza mengine.
As for me, since I was a new believer, when I came across the command of God reading the Bible, I obeyed it immediately.
Na kwangu mimi, tangu niwe mgeni katika wokovu, wakati nilipatana na amri ya Mungu kwenye Biblia, nilitii mara moja.
I wrote it down as I notebook. If I could not obey immediately and prayed about it, so I could cast them off.
Niliandika kwenye kitabu changu kama singetii mara moja na nikaiombea, na punde tu niliweza kuiondoa.
You cannot obey because you do not try to obey and because you love the world more than God.
Hauwezi kutii kwa sababu haujaribu kutii, kwa sababu unapenda dunia zaidi ya kupenda Mungu.
You probably have family code of conduct.
Haikosi kwenye family mko na sheria za tabia njema, ukazifuata zile sheria utakuwa na amani.
You can have peace when you keep that code. You have rules in the school. You should follow them.
Shuleni kuna sheria, yafaa uzifuate.
In your company, there must be rules that you have to follow.
Kwenye kampuni haikosi kuna sheria ambazo wafaa kufuata.
Also, there is law in the country.
Hata kwenye taifa kuna masheria.
By keeping all these laws,
Na kwa kutii sheria hizi zote tunaishi kwa utaratibu.
we are living in order. Is this a hard life?
Na je, hiyo itakuwa ni maisha ngumu?
Drivers keep the traffic rules.
Madereva wanafaa watii sheria za barabara, watii sheria mataa ya barabara.
They should keep the traffic lights. They should have some patience to wait for the car in front of them too.
Yafaa wawe na uvumilivu kungojea gari ambayo iko mbele yao.
If there is traffic jam, they should wait.
Kukiwa na msongamano wa magari, yafaa wangoje, lakini inaharibika wakati wanajaribu kuendesha kando kando ya barabara na huku na huku kuna jaa.
It gets more congested when people try to go to the side and all of the cars. Anyway, we can keep all these rules.
Hata hivyo tunaweza kutii amri hizi zote.
If you keep them, your society, your company, your school, and your family will have peace.
Ukazitii, jamii, kampuni ama shule ama familia yako itakuwa na amani.
But is it hard to keep those rules?
Na je, ni vigumu kutii amri hizo?
Not at all. If you make a good habit, it won't be hard at all.
Hapana. Ukakuza tabia njema haitakuwa ngumu hata.
If you truly love God and have for heaven, and if you long for the glory and rewards in heaven, it will not be difficult at all to keep God's commands, and there is no reason for you to be unable to obey.
Kama kweli unapenda Mungu na uko na matumaini ya mbinguni na unatamani thawabu na utukufu wa mbinguni, haitakuwa vigumu kwako kabisa kutii amri za Mungu, na hakutakuwa na sababu ya kuzuia usiwe na uwezo wa kutii.
It's difficult not to keep God's law. For me, it was very easy to keep God's word, and I was happy.
Itakuwa ni vigumu kutotii. Kwangu mimi nakuwa rahisi kutii na nafurahia.
It is the will, heart, and word of God that He loves us, saves us, has given us His one and only Son, and has prepared such beautiful kingdom of heaven for us.
Juu ni mapenzi ya Mungu, moyo na neno la Mungu ya kwamba atupende, akatuokoa, akatuma mwana wake wa kipekee, akatutarishia ufalme maridadi wa mbinguni kwa ajili yetu.
That is why I was so happy to obey such word.
Na ndio maana nafurahia kutii maneno kama hayo.
Also, it is a blessing to obey.
Na tena inakuwa ni baraka kutii.
When I was a new believer, I did not even clearly know about the heavenly kingdom.
Wakati nilikuwa mgeni katika wokovu, sikuwa naelewa vizuri kuhusu ufalme wa mbinguni, lakini nilikuwa nashukuru tu juu Mungu aliniponya, na kwa sababu alinipenda sana, kwa hivyo nikaanza kutii maneno yake.
I was just so grateful to God for healing me, and because I loved Him so much, I began to obey His words. Compared to my situation, now you have listened and learned about the kingdom of heaven so clearly, so it should be much easier for you to obey.
Kulinganisha na hali yangu, nyinyi sasa mumeshasikiliza na mkasoma mengi kuhusu ufalme wa mbinguni kwa usafi zaidi. Kwa hivyo ni rahisi kwenyu kutii.
Even if you think I have so many things to cast off, when will I be able to cast off all of them?
Hata kama unaweza wazia niko na mengi ya kuondoa, nitaweza kuondoa aje haya yote?
You don't have to worry.
Usiwe na wasiwasi.
Whether it be anger, hatred, or an adulterous mind, if you concentrate on and cast off the things that you find most difficult to cast away with prayers and fasting, then you will be able to
Iwe ni hasira, chuki ama moyo wa kutaka kuzini, ukamakinika kwa haya na kujaribu kuyaondoa yale ambayo ni magumu kuondoa kupitia maombi na kufunga, basi utakuwa na uwezo kwa kuviondoa kwa urahisi.
very easily cast away the remaining things.
Yale yaliyobakia utaziondoa kwa rahisi.
It is just like after pulling out the main root of a tree, it is very easy to pull out the remaining roots.
Ni kama vile tu ukishang'oa mzizi mkubwa wa mti, mizizi mingine midogo itakuwa rahisi kuondoa.
In 2 Chronicles chapter 16, we see a record about King Asa of southern kingdom of Judah.
Kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili 16 tunapata rekodi kuhusu Mfalme Asa, mfalme wa kusini wa Yuda.
Actually, King Asa served God very well.
Kweli kweli Mfalme Asa alitumikia Mungu vizuri.
When the king of northern kingdom of Israel came up to attack the kingdom of Judah, his faith, on which he had depended on God before, changed.
Wakati mfalme wa kaskazini wa Israel alikuja kumpiga vita kule Juda, imani yake ambayo alikuwa ametegemea Mungu nayo ilibadilika.
He gave bribe to a Gentile country to ask them to fight against the northern kingdom of Israel.
Akatoa hongo kwa taifa la nje ndio kwamba wamsaidie kupiga taifa la Israel.
About this, the foreseer came and rebuked the king.
Na kuhusu hiyo nabii akakuja na kumkemea.
He told the king that even when such a strong Gentile army attacked him, God drove the enemy away when the king depended on God.
Alimkumbusha jinsi yeye hata kama mataifa nje walikuwa wenye nguvu alimpiga vita, Mungu alifukuza wote kwa sababu alimtegemea Mungu.
But now the king relied on the Gentile army, God turned his face away from the king.
Lakini sasa anategemea taifa la nje, kwa hivyo Mungu atamgeuzia uso.
When he relied only on God, God protected him.
Wakati alitegemea Mungu pekee, Mungu alimulinda.
When he did Rely on God but on the world and on the people, God turned his face away.
Lakini wakati alikosa kumtegemea Mungu akategemea dunia na vitu vya duniani, Mungu alimgeuzia uso.
2 Chronicles chapter 16 verse 9 says, For the eyes of the Lord range throughout the earth.
Mambo ya Nyakati 16:9 inasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia duniani kote.
God searches throughout the earth and the entire universe to strengthen those whose hearts are fully committed to him.
Mungu anachunguza dunia yote ili kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale ambao wanamtegemea kikamilifu.
It means God shows his power to those who offer all their heart, mind, and soul and strength.
Inamaanisha Mungu anaonyesha nguvu kwa wale ambao wametoa mioyo yao, akili na nguvu zao zote kwake.
You have done a foolish thing, and from now
Umefanya jambo la upumbavu, na kuanzia sasa na kuendelea utakuwa na vita, ndivyo aliambiwa.
on you will be at war. Even after this rebuke, King Asa did not repent.
Hata baada ya kukemewa hivi, mfalme Asa hakutubu.
Rather, the king persecuted the foreseer and made up more walls of sin against God.
Badala yake alitesa yule nabii na akafanya ukuta mwingi wa dhambi kati yake na Mungu.
Finally, he had a severe disease in the 39th year of his reign.
Hatimaye alipata ugonjwa mkubwa sana kwenye mwaka wake wa 39 ya utawala.
One has a big vessel when he can listen to a rebuke.
Mtu ako na chombo kubwa kama ataweza kukubali kukemewa.
King Saul did not listen when the man of God Samuel rebuked him.
Mfalme Sauli hakusikiliza mtumishi wa Mungu Samueli alipomkemea.
So he finally went the way of death.
Kwa hivyo hatimaye alichukua njia ya mauti.
On the contrary, when God's beloved servant David did something wrong, the man of God came to him and pointed it out.
Kinyume, mtumishi mpendwa wa Mungu Daudi, kama alifanya jambo mbaya, mtumishi wa Mungu alimkujia na akamnyoshea kidole kumkemea, na Daudi mara moja akatubu kwa kabisa.
And David immediately repented thoroughly. That wrongdoing was accused by Satan, and because of that, he received trials.
Na matendo yale mbaya shetani alimshtaki, na kwa sababu ya hiyo alipokea majaribio.
But he received those trials with joy.
Lakini alipokea majaribio kwa furaha.
This is a kind of big vessel.
Aina hii ya chombo ndio chombo kikubwa.
God could not love David and used him greatly.
Na Mungu hangejizuia kupenda Daudi na kumtumia kwa nguvu.
David showed one of the best examples of faith.
Daudi alionyesha kielelezo bora zaidi ya imani.
So King Asa had a disease in his 39th year of reign.
Kwa hivyo mfalme Asa alipata ugonjwa katika mwaka wake wa 39 ya utawala.
And what should he have done?
Na alifaa afanye nini?
He should have repented thoroughly and depended on God.
Alifaa tubu kabisa na kumtegemea Mungu. Lakini mfalme Asa bado hakumwomba Mungu, alitafuta madaktari.
But King Asa still did not ask God, but doctors. What should he have done?
Alifaa afanye nini?
What should you do in this situation?
Katika hali hii unafaa kufanya nini wewe?
He should have repented and relied on God, but he still relied on the physicians, not on God.
Yeye alifaa tubu na mtegemea Mungu, lakini bado alitegemea madaktari, si Mungu.
Since he was the king, he knew all the best doctors.
Kwa sababu alikuwa mfalme, alijua madaktari wazuri zaidi.
He consulted one, and if that did not work, he consulted another.
Alitafuta shauri lao, mmoja akikosa kufanikiwa na tafuta mwingine.
That was physicians in plural form.
Kwa hivyo imeandikwa kwenye Biblia madaktari wengi.
2 Chronicles chapter 16 verse 13 says that in the 41st year of his reign, Asa died and rested with his fathers.
Mambo ya Nyakati 16:13 inasema katika mwaka wa 41 wa utawala wa Asa alikufa na kulala na baba zake.
Finally, he died of that disease.
Hatimaye alikufa kutokana na ugonjwa huo.
If he had relied on God, God would have been pleased and healed him so he would have lived longer.
Kama angetegemea Mungu, Mungu angeweza kupendezwa na kumponya na angeishi maisha marefu.
And since he relied on the world and the people, he could not see any work of God, but just died of the disease.
Na kwa sababu alitegemea dunia na watu, hakuona kazi ya Mungu yoyote, alikufa tu na ugonjwa.
God was very disappointed by his deed, and that is why God let this incident be written in the Bible.
Mungu hakufurahia matendo yake, na ndio maana Mungu aliacha tukio hili liandikwe kwenye Biblia.
By recording this, God is giving us a lesson as to what faith is really and what it is to truly believe and love God.
Kwa kuiandika, Mungu anatupa funzo tujue imani ni nini kweli, na kuamini na kupenda Mungu ni nini kweli.
It is the same today.
Ni vile vile leo hii watu wengi wanasema namwamini Mungu Mwenyezi, naamini Mungu anatawala maisha na kifo na kila kitu.
Many people say, I believe in the Almighty God. I believe in God who controls life, death, fortune, and misfortune. But what do they do if something happens to them in reality?
Lakini wanafanya nini wakipata kitu kinawatendekea maishani?
They do not rely on God but on the world. They do not ask God with prayers, but they depend on hospital and medicines.
Hawamtegemei Mungu, wanategemea dunia. Hawaombi Mungu kwa maombi, wanategemea hospitali na madawa.
It is the case with most of those who come to receive my prayer.
Na ni vile vile kwa wengi ambao mnakuja kwangu kupokea maombi.
They have been to the hospital, spent so much money, and done a lot of things, but nothing worked.
Mumeshaenda hospitali mkatumia pesa mingi na kufanya mengi, lakini haukufanikiwa.
They received death sentence from the hospital.
Sasa ukapokea hukumu ya kifo ukiwa hospitalini, ndipo sasa unakuja kuombewa kwangu.
Only then they come to receive prayer. So it is not really true faith.
Hiyo si imani ya kweli.
They come to receive prayer because they cannot rely on the world now, but still thankfully, our God heals most of them.
Wanakuja kupokea maombi juu hawawezi kutegemea dunia tena. Lakini kwa shukrani Mungu anawaponya tu bado wengi wao.
But if they had come immediately when they heard the preacher, without relying on the world, they must have been healed so quickly, without much pain, and without spending so much money.
Lakini wangekuja mara moja tu wakati walisikia maneno ya mhubiri bila kutegemea dunia, si Mungu angewaponya kwa haraka bila hata uchungu, hata bila kutumia pesa mingi.
They could have given glory to God greatly.
Wangemtukuza Mungu kwa ukuu zaidi.
No matter how much they hear the word of God, because they do not keep God's commands and because they do not love God from the depths of their heart, they do not gain spiritual faith with which they can be healed.
Kwa hivyo haijalishi umesikia maneno ya Mungu kiasi gani, kwa sababu hawatii amri za Mungu na hawampendi Mungu kwa undani wa moyo wao, hawatapokea imani ya kiroho ambayo kwalo wataponyewa.
You have received the right to become the children of God by receiving Holy Spirit.
Mumepokea haki kufanyika watoto wa Mungu kwa sababu mmepokea Roho Mtakatifu.
Now, if you come out from And act in light and righteousness, the wall of sin between you and God will be torn down.
Na sasa Ukatoka gizani na utende katika nuru, katika haki, dhambi ya ukuta kati yako na Mungu utabomolewa.
To the extent that this wall is torn down, you gain faith with which you can truly believe and to the extent that you gain this kind of faith, you will be able to experience God's works in all aspects of your life.
Kwa kiasi ambacho ukuta huu utabomolewa, utapokea imani ambayo utaamini kwa kweli, na kwa kiasi ambacho utapokea imani kama hii, utashuhudia kazi za Mungu katika maisha yako yote.
You will not get any disease, and even if you get one momentarily, it will be resolved if you just believe you have been healed.
Hautapokea ugonjwa wowote, hata ukapokea ugonjwa kwa muda tu, utasuluhisha kama utaamini tu kwamba umeponywa.
Let me conclude the message.
Hebu nitamatishe ujumbe huu, ndugu zanguni katika Kristo na watazamaji, kuponya magonjwa yetu hapa duniani, uchungu kiasi gani tunapitia?
Dear brothers and sisters in Christ, healing illnesses to cure a serious disease in this world, how much sufferings do you have to take up? You cost a fortune, and you have to go through great pain in the process of treatment.
Hata pesa mingi utatumia, uchungu mwingi utapitia katika hatua za uponyaji.
Also, there is no guarantee of complete healing.
Hakuna uhakikisho kwamba utaponywa kabisa.
Even if you are cured after surgery, sometimes you have complications.
Hata ukaponywa baada ya upasuaji, kutakuwa na matokeo mengine, lakini ukategemea Mungu zaidi kwa imani, uonyeshe imani yako, utaponywa kikamilifu bila uchungu na bila maradhi yoyote.
But if you completely rely on God and show your faith, you will be healed perfectly without any pain or after effects. And also, your faith will grow greatly through the experience of healing, and you give glory to God so that you can save many spiritual souls.
Na hata imani yako itazidi kukua kupitia experience ya kuponywa, na utamtukuza Mungu zaidi, na hivi utavua nafsi wengi zaidi.
You can have double, triple, quadruple, or even more giftings.
Utaweza kupokea baraka mara 2, 3, 4 ama zaidi.
Of course, since the beginning of our church, I have never taught anybody not to take medicines or not go to hospitals.
Bila shaka tangu kuanzishwa kwa kanisa hili, sijaifunza yeyote ati usichukue dawa musiende hospitalini.
It is because when the patient himself does not have faith, he will not be healed through prayer, even if other people urge them to do so.
Sijaifunza vile. Ni kwa sababu mgonjwa ye mwenyewe asipokuwa na imani hataponywa kupitia maombi, hata wengine wakimshauri aje.
I just tell the truth and let him choose within his own faith.
Mimi nawaambia tu kweli, we mwenyewe ujichagulie kupitia imani yako.
Brothers and sisters, have I ever taught you that you must not take any medicine or go to hospital or receive a surgery?
Ndugu zanguni wapendwa, je, nishaiambia mtu asichukue dawa, asiende hospitalini, asipokee upasuaji?
I just tell you the truth, and you choose according to your faith.
Nimewambia tu ukweli tu. Kwa hivyo we mwenyewe unajichagulia kupitia imani yako.
I let him know that Jesus took all our infirmities and diseases and gave us healing by being whipped, and we should depend on God.
Na nikawatambulisha tu kuhusu Yesu alichukua maradhi yetu yote akatupa uponyaji kwa kupigwa kwake. Kwa hivyo tumtegemee Mungu.
But you can experience the work of healing only when he himself shows faith and acts according to faith.
Lakini utaweza kushuhudia kazi za uponyaji kama tu wewe mwenyewe utaonyesha imani na utende kulingana na imani yako.
Because many Manmin members always experience these healing works, and most of you are healthy.
Kwa sababu maamini washirika wengi mmeshuhudia kazi za uponyaji kila wakati. Wengi wenyu mko na afya sasa, watoto wenyu, famili zenyu mko na afya, hamuhitaji kwenda hospitalini.
Your children and your family members are healthy even without going to any hospitals.
Si ni baraka kubwa sana hiyo?
How great blessing this is.
Baraka kubwa.
Because you only rely on God and are healed by God, your faith grows day by day.
Kwa sababu unategemea Mungu pekee na unaponywa na Mungu, imani yako itakuwa siku kwa siku, nafsi yako itafanikiwa, imani yako itakuwa, na hakuna ugonjwa ama virusi vitakukujia.
Your soul prospers and your faith grows. No disease or germs can infect you. You solve your problems with faith.
Utatatua kila shida kwa imani.
Most of you and your family members do not go to hospital for 1 year or 10, 15, or even 20 years.
Wengi wenyu na famili zenyu hamuendi hospitalini kwa mwaka mmoja, miaka 10 zimepita, 15 hata 20.
I hope you will fully believe in the Lord, who has redeemed us from all diseases and infirmities by being whipped and shedding his blood.
Natumai mutaamini kikamilifu katika upendo wa Bwana ambaye alitukomboa kutokana na maradhi na magonjwa kwa kupigwa kwake na kumwaga damu yake.
Please do not confess anything negative like I am still weak, I still have pain.
Tafadhali usikiri jambo mbaya kama nimechoka, bado sijaponywa, niko na uchungu.
But make a positive confession that you are healthy depending on the precious blood of the Lord.
We sema kwa uzuri ya kwamba uko na afya ukitegemea damu dhamana ya Bwana wetu.
If you say, I'm tired, I worked all day and attended the all-night service having no sleep, so I am tired.
Ukasema nimechoka, nimefanya kazi siku nzima, sasa kushiriki baada ya mkesha, sijalala, nimechoka.
Then you will still be tired even after 1 year.
Bado utachoka tu hata kama ni baada ya mwaka mmoja.
If you confess, believe, and go forward, saying, I feel good and full of the Holy Spirit since I attended the all-night service, praising God and praying together.
Ukakiri na uamini na uende mbele ukisema nasikia vizuri, nimejazwa Roho Mtakatifu juu nimeshiriki baada ya mkesha na kumsifu Bwana na nimeomba, nitasikia vizuri zaidi, uchovu utaniondoka na nitakuwa mtu mwenye afya zaidi.
I will feel even better, and tiredness will leave me, and I will be a healthy person. Then you will be healthy and have no tiredness, as you confess after some months.
Hakika utakuwa na afya. Ukasema vile, uchungu wote na uchovu wote utapotelea mbali.
I pray in the name of the Lord that you will diligently keep God's commands and rely on Him completely in all matters, so that you will always be able to give glory to God with the works of God who is able to do anything.
Naomba katika jina la Bwana wetu, kwa bidii utatii amri za Mungu na umtegemee yeye kikamilifu katika mambo yote, na kila wakati mtukuze Bwana Mungu kwa kazi zake na ambaye atakuwezesha kufanya vyote.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television. Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world. Give each of them the faith by which they can believe and drive out all the power of negative thoughts and doubts. Drive out all trials and sufferings. Scorch by the fire of the Holy Spirit and cleanse with the blood of our Lord From head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells manifest the most high part of creation.
세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서. 창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병 균 연약함 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병 균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened. Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away. May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서. 모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보고 잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May the dimmed eyesight be brightened. May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈 뜨며 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive. May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out.
모든 어둠이 물러가고 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중권세 잡은 마귀 영들아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅에 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to call out to you. Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 성령 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동감화 충만함을 주께 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 감당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church. Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서. 나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님, 감사합니다.
Father God, I thank you. May you alone receive all the glory.
홀로 영광 받으옵소서.
I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.